Tarehe 31 Machi, wapiga kura milioni 61.5 nchini Uturuki watachagua mameya, wajumbe wa halmashauri na wenyeviti wa vitongoji maarufu mukhtar, wakiwa miongoni mwa wagombea kutoka vyama zaidi ya 30 wanaoshiriki uchaguzi. Hivi ndivyo mfumo wa uchaguzi unavyofanya kazi nchini. Chombo kikuu ambacho kinasimamia mchakato wa uchaguzi Uturuki ni Baraza Kuu la Uchaguzi. Tangu mwaka 1960, jukumu kubwa la baraza limekuwa ni kuhakikisha unafanyika kwa uwazi na mazingira ya usawa. Tarehe ya uchaguzi inapopangwa, wagombea katika uchaguzi wa manispaa wanafanyiwa tathmini. Wanapopitishwa, kampeni zinaanza. Kabla ya uchaguzi, wapiga kura wote waliojiandikisha hupokea barua ikiwa na taarifa za wapi watapiga kura kulingana na anwani waliyosajili. Mara nyingi shule ndio hutengwa kama vituo vya kupiga kura. Katika kila kituo kuna kamati ya watu 7, ina maafisa wawili wa baraza na wajumbe watano wanachaguliwa na vyama vya kisiasa vyenye idadi kubwa ya wapiga kura katika wilaya. Kuhakikisha uwazi zaidi, vyama huajiri wanaojitolea wa ndani na serikali ya Uturuki hualika wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali duniani kama waangalizi. Kamati hii huangalia mchakato wa kupiga kura na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Siku ya uchaguzi, wapiga kura hujitokeza katika vituo vya kura. Wanamwonyesha msimamizi wa kituo kitambulisho, kisha mpiga kura na mwangalizi wanasaini waraka kuthibitisha mahudhurio yao. Kwa kufanya hivyo, mtu mmoja hawezi kupiga kura mara mbili au kumpiga kura mtu mwingine. Baada ya wapiga kura kuwachagua mgombea wanayemtaka, kura zinawekwa katika bahasha na kufungwa, halafu zinawekwa ndani ya sanduku linaonekana ndani lililowekwa mbele ya waangalizi. Baada ya mchakato wa kupiga kura kukamilika, kamati ya kupiga kura wanahesabu na kuweka rekodi ya idadi ya masanduku yaliyotumika na ambayo hayajatumika. Kura zilizoharibika zinaandikwa na kutupwa. Matokeo ya sanduku la kura yanawasilishwa kwa kila mjumbe wa kamati. Kura zote halali zinahesabiwa na kuwekwa katika gunia ambalo linafungwa na kutumwa na msimamizi kwa ulinzi wa polisi kupelekwa kwa mkuu wa baraza la uchaguzi la wilaya. Majumuisho huangaliwa na kutiwa katika mfumo unaoitwa SECIS. Hapo ndipo vyombo vya habari vilivyochaguliwa kabla na vyama vya kisiasa vinaweza kuona matokeo ambayo siyo rasmi. Wapiga kura hufuatilia matokeo na pindi yanapokamilika, Baraza Kuu la Uchaguzi linatoa tangazo rasmi kuthibitisha mshindi. Iwapo kutakuwa na pingamizi lolote kuhusu idadi ya kura, wagombea na wasaidizi wao wanaweza kupinga matokeo na kupeleka kwa mabaraza ya uchaguzi ya Uturuki kwa mpangilio ufuatao. Baada ya kuangalia kesi iliyowasilishwa, wanatangaza uamuzi wa mwisho.